بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, tulimalizia katika kikao kilichopita, pamoja na kuwa tulizungumza kwa kifupi sana, sababu tungefunguka katika kueleza faida zinazopatikana katika maisha na kisa cha Nabiiullah Ibrahim alayhi salam, tungerefusha sana, lakini yale tuliyotaja takriban ni baadhi na inshallah yatosheleza. Na leo biidhnillah taala tutazungumzia qissatu Ismail alayhi salam, qissa cha mtume wa Allah Ismail alayhi salatu wassalam. يقول الله سبحانه وتعالى: واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. Namtaje au mkumbuke katika kitabu Ismail, bila shaka yeye alikuwa ni mkweli wa ahadi na alikuwa ni mtume na nabii. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا, na alikuwa akiwaamrisha watu wake swala na zaka, na alikuwa mbele ya Mola wake ni mwenye kuridhiwa. Allah subhanahu wa ta'ala hakumzungumza sana Ismail alayhi salatu wassalam, isipokuwa mbali na haya amemzungumza na matukio ambayo alikuwa na baba yake Ibrahim alayhi salatu wassalam, na mengi katika hayo tumewahi kuyazungumza tulipokuwa tumzungumzia Ibrahim, kama katika kisa cha baba yake Ibrahim kuamrishwa kumchinja, kadhalika katika kisa cha kujenga Al-Kaaba yeye pamoja na baba yake Ibrahim. Al-mashhuru annahu alayhi salam ursila ila al-Arab. Jambo ambalo ni mashuhuri kuhusu Ismail alayhi salam ni kuwa alitumilizwa kwa Waarabu. ولذلك جاء في الأخبار أن العرب الذين كانوا يطوفون حول الكعبة وقد خلطوا الحج بشركيات فوضعوا عند المروة صنما وعند الصفا صنما ووضعوا داخل الكعبة أصناما وحولها، وكانوا يطوفون بالبيت يغنون. الله سبحانه وتعالى قال عنهم: وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصديا. ما قريش walikuwa wakifanya ibada ya haji, bali wakifanya na ibada ya umra, na wakifanya ibada ya sala, lakini si kwa namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyoamrisha mitume wake. Lakini hili latuonyesha kuwa lina asli huko nyuma, bimaana kulikuwepo na yule aliyewafundisha suala la haji, Alikuwepo yule aliyofundisha suala umra na alikuwepo yule ambaye alifundisha suala la swala, lakini kila asri ziliposonga mbele waliharibu, wakatia katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala mambo ambayo hayapo, kwa wakaingiza shirkiyat, na swala zao ikawa ni kupiga mbinja na makofi, ndio ikawa swala hiyo na swala. Idhan hum عندهم أصل الحج موجود، أصل لحج لكويكم، فهم كانوا على دين إسماعيل صلوات الله وسلامه عليه، walikuwa katika dini ya Ismail alayhi salatu wassalam, isipokuwa wameiharibu kama tulivyotaja wakati ya shirki ndani yake. وقد ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أن أول من أتى بالأصنام إلى مكة هو عمرو بن لحي الخزاعي، لما كانت خزاعة تحكم مكة قبل قريش. Mtume صلى الله عليه وسلم alitaja kuwa mtu wa kwanza aliyeharibu dini ya Ismail aliyowafundisha Waarabu ni bwana mmoja aitwa Amr ibn Luhai al-Khuzai, na huyu Mtume sallam alimuona ndani ya moto wa Jahannam akiwa aburuza matumbo yake. Huyu ndiye mtu wa kwanza aliyeleta masanamu kuja kuabudiwa Makka, wakati kabila la Khuzaa ndio walikuwa watawala wa Makka kabla ya Makuraish. Kwa hiyo ndiye wa kwanza aliyeleta masanamu kutoka Judda akayaleta mpaka pale. Thumma abadatha al-arabu ba'da dhalika, kisha baada ya hapo Waarabu wakawa waabudu masanamu. Na ushahidi wa haya, الأمر الأول أن النبي صلى الله عليه وسلم كان حنيفا، كان يعبد الله تبارك وتعالى في غار حراء كما هو مشهور على ملة إبراهيم. Mtume صلى الله عليه وسلم kabla ya kupewa utume alikuwa katika tauhid, akienda kufanya ibada katika pango la Hira, Jabal an-Nur, kwa mila ya Ibrahim alayhi salatu wassalam, ambao amewafundisha Waarabu nani? Ismail alayhi salatu wassalam. Na hili ni jambo mashuhuri, lakini la yaarifu tafasil ash-shar'. Mtume sallam halikuwa hajui tafasil ash-shar', bimaana kama kwa mfano zaka na kiasi gani yatolewa na haji vile vile alivyoamrisha Allah subhanahu, kwa sababu hajapewa utume, hajateremshiwa sheria na Allah subhanahu wa ta'ala. يعرف أن هناك ربا سبحانه وتعالى وأنه يجب أن يعبد وأن هذه الأصنام لا يجوز أن تعبد. هذا يعرفه النبي صلى الله عليه وسلم. يجب Mtume sallam kuwa masanamu haifai kuabudiwa, hii ni shirka, haifai kuabudu masanamu. Lakini tafasili za sheria alikuwa bado hajateremshiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akasema wawajadaka dallan fahada, ay dallan an tafasil ash-shar', bimaana alikuwa hajapata ilmu ya kujua tafsili ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa undani, kwa ubainifu kabla ya kupewa nini utume. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akampa utume. Wala haimaanishi hapo wajadaka dallan kuwa alikuwa mushrik, la, haimaanishi hivyo. Ni kuwa alikuwa hajui tafsiri ya sheria ya Allah sababu bado hajateremshiwa. Allah akamteremshia sheria yake. Kwa hiyo hii ni alama ya kwanza au dalili ya kwanza inaonyesha kuwa wakati ule walikuwepo katika Waarabu ambao wamebakia katika mila ya nani? Ya Ismail, na kwa yeye alikuwa ni mtume wao, ametumilizwa kwao. Natizama katika adilla, lamma sa'alat Aisha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an Abdullah ibn Jad'an. Abdullah ibn Jad'an min kuramai al-Arab, huyu alikuwa mfano wake ni kama Adi ibn Hatim. Karamu yake Abdullah ibn Jad'an, ukisoma katika vitabu vya tarikh, akiandaa karamu Mpaka iko siku mtoto alizama katika chakula akafa, kwa namna alivyokuwa akiandaa chakula kingi. Yani tuseme kwa mfano apike biriani hivi imejaa mpaka mtoto bahati mbaya kwa taka kula akaingia ndani pale akafa kule ndani, chakula kilivyokuwa kingi. Alikuwa mkarimu sana, mkarimu ajabu, ajulikana kwa Waarabu wakati wa jahilia kuwa ni mkarimu. Ni katika Bani Tamim, kwa hivyo atakuwa ni katika babu zake Aisha radhiallahu anha huko nyuma. Sababu Bakar ni katika Bani Tamim radhiallahu anhu, afwan Bani Taim, Bani Taim si Tamim, Taim. Alikuwa akiwakirimu mahujaji, akiwakirimu wageni. Aisha radhiallahu anha akamwambia, ya Rasulullah, qad alimta ma kana min Abdullah ibn Jad'an fahal lahu shay'un 'inda Allah? Tayib, Abdullah ibn Jad'an wajua alivyokuwa mkarimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kijana mdogo pia aliwahi kula katika karamu za Abdullah ibn Jad'an. Na wataja katika sera kuwa aliwahi kumsukuma Abu Jahal mpaka akaumia katika mguu wake, akawa na kovu. Hata siku ya Badr akasema, mtizameni Abu Jahal, mtamjua kwa kovu katika mguu wake, niliwahi kumsukuma akaanguka tukiwa bado wadogo. Kwa hiyo walikuwa Mtume sallam yamjua Abdullah ibn Jad'an na ule ukarimu wake. Sasa aulizwa, ana kitu huyu mbele ya Allah? Kuna chochote atakachokipata mbele ya Allah, yani ajri kwa ule ukarimu wake? Hal yanfa'uhu dhalika 'inda Allah, amali yake ile ya ukarimu itamfaa mbele ya Allah? Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, innahu lam yaqul yawman rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. Hajawahi kusema hata siku moja rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din, ewe Mola wangu mlezi nisamee madhambi yangu siku ya kiyama. Bimaana alikuwa haamini akhira, na wala hakuwa katika mila ya Ismail alayhi salatu wassalam, mtoto wa Ibrahim alayhi salam. Kwa huyu hakuna kitakachomfaa. Lau kama hakutumilizwa mtume kabla ya Mtume Muhammad sallam kwa Waarabu, ingelikuwa hawa ni katika watu wa nini? Wa fatra, ambao hakuna mtume aliyetumilizwa kwao, kesho watatahiniwa siku ya kiyama. Lakini huyu Mtume sallam akahukumu kuwa katika watu wapi? Wa motoni, na bila shaka kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Kwa hiyo iko wazi kuwa shawahi kutumilizwa mtume kwa Waarabu. Kadhalika أخبر النبي صلى الله عليه وسلم الرجل الذي جاءه وقال له يا رسول الله أين أبي؟ Walikuwa wakiuliza maswali mengi kwa Mtume sallam, mengine yalikuwa si sawa kuuliza, hasa mabedui wakija, saa nyingine uliza maswali ambayo si sawa. So huyu bwana akaja akamuuliza Rasulullah, babangu yuko wapi, peponi au motoni? Qala abuka fi nar, baba yako yeye yuko motoni, na alikufa wakati wa nini? Wa jahiliya. Kumaanisha kuna athari za mtume katika mitume wa Allah huko nyuma zimepita, ndio maana akahukumiwa huyu kwenda motoni. Fawalla ar-rajulu wa huwa mutadayiq, yule bwana akaondoka na dhiki kwa maneno aliyoambiwa na Mtume sallam. Fanadahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akamuita akamwambia, qala inna abi wa abaka fi an-nar, si wewe tu, hata baba yangu pia fi an-nar. Na wala hili alishukishi chochote katika kadri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama vile ilivyokuwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sasa ingelikuwa hakuna mtume aliyetumilizwa kwa Waarabu, wasingehukumiwa hawa kuwa ni katika watu wapi? Wa motoni, kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika lamma kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-madinati fi 'am al-Hudaybiyah marra ala qabri ummihi wa jalasa 'indahu. Nataka tufahamu inna abi wa abaka fi an-nar, hii hadithi katika Sahih Muslim, na hii ninayosoma sahihi katika Sahih Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kuwa Mtume sallam alipotoka Madina katika mwaka wa Hudaybiyah, marra ala qabri ummihi wa jalasa indahu, alipitia katika kaburi la mama yake njiani, akakaa katika lile kaburi. Wabaka, Kisha akalia sana Mtume sallam. Fasalahu ashabuhu ma yubkika ya Rasulullah, masahaba wakamuuliza ni jambo gani linalokuliza ya Rasulullah? Qala ista'dhantu rabbi fi an azura qabra ummi faadhina li, nimemwomba idhni Mola wangu nizuru kaburi la mama yangu, akanipa idhini ya kuzuru kaburi lake. Wasta'dhantuhu fi an astaghfira laha falam ya'dhan li fi al-istighfar laha, nikamwomba ruhusa idhni Allah ili niweze kumwombea maghfira mama yangu, akanikataza kwa sababu alikufa katika nini? Katika shirk. Na hii ni kwa sababu kule nyuma kuna athari ya mtume aliyetumilizwa kwao, walikuwa wafuate yale aliyokuja nao Ismail alayhi salatu wassalam. Fashahid anna ahla Makkah kanu mutalabina bidini Ismail, watu wa Makka walikuwa watakwa wafuate dini ya Ismail, bimillati Ismail salawatullahi wasalamu alayhi, walakinnahum kafaru biha, walikufuru dini aliyokuja nao Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na wapo waliobakia katika dini ya Ismail alayhi salatu wassalam ka Zaid ibn Amr ibn Nufail. Huyu mathalan alikuwa katika tauhid, Mtume sallam akasema atafufuliwa umma peke yake, na wakati wa jahiliya alikuwa katika tauhid. Kadhalika Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana ala dini Ismail alayhi salatu wassalam, pia mtume wetu Muhammad sallam alikuwa katika dini ya Ismail wakati wa jahiliya. Kwa hivyo Ismail ni mtume wa Allah ambaye Allah alimtumiliza kwa Waarabu Makka, sababu aliishi Makka, na watu wa Makka walikuwa ni wajibu juu yao kumfuata Ismail alayhi salatu wassalam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyotaja huko nyuma na tuendelea kukumbushana, ni katika kizazi cha Ismail alayhi salatu wassalam. Wa Ismailu lam yakun min dhurriyyatihi min al-anbiya illa wahid. Ismail kinyume na Ishaq. Ishaq katika kizazi chake kulipita mitume wengi sana, bali mitume wote wa Banu Israil wote ni katika kizazi cha nani? Cha Ishaq. Ukija ukirudi utarudi kuwaishia kwa nani? Kwa Ishaq ibn Ibrahim alayhi salatu wassalam. Sababu Ishaq ndio alimzaa Yaqub, na Yaqub ndio akawazake na Yusuf na Binyamin na wengine. Kutoka pale kwao ndio wakazaliwa mpaka wakaja kina Musa na Harun na Isa na wengineo. Hawa walikuja wote hawa. Ukirudi nyuma utakuta kuwa kizazi chao kina Yahya, Zakaria na wengineo wote waishia kwa nani? Kwa Ishaq alayhi salatu wassalam. Upande wa Ismail hakukutoka mtume yeyote isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, ni mtume wa mwisho kabisa. Na Mayahudi walitarajia kuwa huyu mtume wa mwisho atatoka katika nani? Katika wao, bimaana kwa sababu washazoea kila mtume anayetumilizwa ni katika wao, kwa hivyo atatoka katika wao. Alivyotumilizwa kutoka katika Bani Ismail ambao ni Waarabu, ambao ni abna a'mam na Banu Israil, sababu kirudi nyuma utakuta kuwa Waarabu wakutana na Banu Israil kwa nani? Kwa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Maana Ibrahim akamzaa Ishaq, akamzaa na Ismail. Wataja kuwa alikuwa na watoto wengine baadaye, lakini hawa ndio tuliotajiwa katika mitume wa Allah. Kwa Ishaq akamzaa Yaqub, Yaqub akawazaa wale ambao ndio makabila 12 wa Banu Israil, kisha wakaendelea kuzaliwa mitume wa Banu Israil. Na upande wa pili kule Ismail akazaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa upande wa Ismail mtume ni mmoja peke yake, kwa upande wa Ishaq walikuwa mitume wengi. Na kwa sababu hiyo Mayahudi wakamhusudu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini utume wamepewa wao? Na ndiyo sababu iliyowafanya Mayahudi kukataa kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasadan min indi anfusihim, kwa ile hasad waliokuwa nayo. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni katika walad Ismail. Na yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hili amelieleza, inna Allah astafa Quraishan min ala al-arab Wastafa bani Hashim min Quraish wastafani min bani Hashim, alivyokuwa yuwataja ile sulala ya Makuraish na namna Allah alivyowafadhilisha juu ya makabila mengine ya Waarabu. Fahuwa khiyar min khiyar min khiyar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Na Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa mwanzo kabisa akizungumza katika Qur'an, khitabi ilikuwa elekea kwa nani? Kwa Makuraish, naelekea kwa Waarabu, akamwambia millata abikum Ibrahim, sababu ndio baba yao. Millata abikum Ibrahim huwa sammakum muslimin, kwa al-aya. وهذا باتفاق أن النبي صلى الله عليه وسلم من ذرية إسماعيل. Kwa hiyo Mtume sallam bilittifaq, hakuna ikhtilaf kwa yeye ni katika kizazi cha Ismail alayhi salatu wassalam. Na tulitaja huko nyuma kwa Waarabu wamegawanyika vigawanyo viwili katika wale bakia, wacha wale ambao kusha vigawanyo viwili, sio al-Arabu al-Arabu al-Ariba aslan, sio asl al-Arabu al-Ariba, na pili al-Arabu al-Musta'raba. Sasa al-Arabu al-Ariba ni aslu al-Arab, ambao mfano wao ni kama nani? Naam, Jurhum, ambao walikuja wakakaa wapi? Wakakaa Makka. Kwao akaoa Ismail, na Ismail ndiye wa kwanza aliyezungumza lugha ya Kiarabu ya fasaha alayhi salatu wassalam. Kwa akaoa kwao, alipooa ndio wakazaliwa al-Arab al-Musta'raba, ambao kwa wao aishia nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Je, mpaka leo kuna al-Arabu al-Ariba wal-Musta'raba? Naam, ikiwa wewe umetokea katika al-Arabu al-Ariba ambao ni asl al-Arab, kama mara nyingi ni watu wa Yaman. Watu wa Yaman watokea katika upande wa al-Arab al-Ariba, na upande wa Adnan ambao ndio Mtume sallam yantami ila haula, na wengine wakashuka mpaka wakati wa masahaba. Mtume sallam urmu bani fulan wa ana ma'akum fa inna abakum Ismail kana ramia, akawaambia wale masahaba, baba yenu Ismail alikuwa nini? Alikuwa ni mwenye kutupa chembe, ana shabaha. Kwa tupeni mishale kama baba yenu. Akawanasibisha kwa nani? Wa Ismail. Na hapo akakhtalifiana maulama, je, Waarabu wote waliobakia katika dhuria ya Ismail ama wallahu a'lam wako katika dhuria ya Ismail na wako katika dhuria ya upande wa wale ambao ni al-Arab al-Ariba, ambao ndio asli al-Arab. Tayari manake walikuwepo upande wa Yemen, walikuwa wako hao. Tayeb. Sitamzungumza sana Ismail alayhi salam, hakuna habari zake katika Qur'an wala katika Sunna. Ikiwa ni katika Qur'an ni yale ambayo tuliyozungumza wakati tukimzungumzia Ibrahim alayhi salatu wassalam, makumbuka vizuri. Ama yeye mwenyewe na maisha yake aliishi vipi, Allahu a'lam. Na sisi hatutazungumza isipokuwa kile ambacho kimekuja katika kitabu cha Allah au sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sahiha. Ama tuanze kubuni basi Ismail akafanya hivi na visa vya uongo uongo hapa kama wanavyofanya qisas, la. Kwa hivyo hapa ndio nitasimamia kumzungumzia nani? Ismail alayhi salatu wassalam. Na haya ni machache katika yale ambayo yamekuja kuhusu Ismail alayhi salatu wassalam. Kubwa zaidi ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimtaja kuwa innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya, akathibitisha katika Qur'an kuwa alikuwa ni mtume na nabii wa Allah alayhi salatu wassalam. Kwa kumalizia hapa tutamzungumzia insha Allah taala katika kikao kitakachokuja, tutaanza kuzungumzia qissatu Ishaq wa Yaqub alayhi salatu wassalam. Watakwenda kwa Ishaq ambaye ni ndugu yake Ismail, kisha tutamzungumzia Yaqub alayhi salatu wassalam. Na hapa pia hatutakaa sana, pia hawa hawakutajwa kwa kirefu, kwa hiyo itatupeleka kwa kisa cha nani? Cha Yusuf alayhi salatu wassalam, ambao tushawahi kusoma hapa tafsiri ya surati Yusuf nafikiri yote, ingawa ni tutazungumzia tena biidhnillah taala, kama vile katika mtiririko wa mpangilio wa visa vya mitume. Na Yusuf kitakuwa kirefu, kisa chake kitakuwa kirefu kiasi, kwa sababu ni sura nzima takriban ya Qur'an imezungumza kisa cha Yusuf alayhi salatu Wassalam. Kwa hiyo tutamzungumzia kirefu biidhnillah ta'ala, kisha tuende kwa mitume wengine insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa barakallahu fik.